Na mtazamaji wa Global TV, hapa ni Lake Tanganyika Kigoma, ambapo tuko kushuhudia mazoezi ya kikosi cha klabu ya soka ya Mashujaa ambao wanashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Global TV imesafiri kutoka jijini Dar es Salaam mpaka hapa kwa ajili ya kushuhudia mkutano mkuu wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania ambao unatarajiwa kufanyika siku ya kesho Jumamosi hapa mkoani Kigoma. Lakini tumepata nafasi ya kushiriki mazoezi haya ya kikosi cha klabu ya soka ya Mashujaa ambayo kesho wana kibarua kigumu dhidi ya Tukuyu Stars katika dimba hili hili la Lake Tanganyika. Nyuma yangu kama ambavyo unaweza ukaona kocha mkuu Mohamed Bares wa Mashujaa akiendelea na program za mazoezi kuelekea katika mchezo huo. Bado tuko hapa katika kuhakikisha unapata A to Z kwenye mazoezi yote, lakini kuhusiana na mkutano mkuu wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Mimi ni Joel Thomas nikiripoti kutoka mkoani Kigoma.
Ni kweli nilikuwa Yanga Afrika, lakini mambo hayakuwa mazuri, sababu kwa mchezaji ili uoneshe kile ulichonacho ni lazima upate muda wa kucheza. Nadhani muda wa kucheza ndo kila kitu kwa mchezaji. Isitoshe mimi nimeenda Yanga Afrika pale nimekutana na magolikipa bora pia. Kwa hiyo nafasi ilikuwa ngumu pale. So umeona yule jamaa aliyopo pale.
Diarra anatisha.
Kwa sio mchezo. Kwa kazi ilikuwa ngumu bwana. Lakini kwa mchezaji muda wa kucheza ndo kila kitu. Bora wa Diarra bwana, pote pote ana ubora, lakini sema alikuja na kitu cha tofauti. Diarra ni kama hata sisi pia alitushtua kidogo, alituboost kidogo kuturudisha kwenye mstari kwa sababu ya footwork yake sana. Na ukilinganisha na mpira sasa hivi walimu wengi wanapenda goalkeeper awe na footwork nzuri. Kwa nadhani hicho ni kitu kikubwa sana Diarra alichotushtua, sababu kwa hapa Tanzania ukiangalia walimu wengi walikuwa waamini sana katika footwork, lakini yule jamaa anavyocheza anafanya nini, kwa kidogo imetuboost. Na ndio maana hata sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ukiangalia magolikipa wengi wa Tanzania.
Wewe ni kipi ambacho huwa unachukua sana kutoka kwake?
Ni vingi sana kwa sababu Diarra mimi naishi naye kama brother. Sababu hata leo nipo huku lakini ninapocheza mechi yeye mwenyewe anaweza kanipigia simu. Kwa hiyo yeye mwenyewe hata sasa hivi anafurahia kile kitu ambacho anakiona yeye na kitu ambacho ninakifanya. Kwa hiyo najivunia vingi kutoka kwa yule jamaa.
Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia mkicheza mechi na hizi timu kubwa Simba ama Yanga. Ikisha tunaona magolikipa huwa wanakuja kuzungumza na wewe. Kuna mechi mlicheza na Simba tulimuona Musa Pimpin Kamara alikupa gloves. Alikwambia kitu gani?
Kwanza yule jamaa inaonyesha ana moyo wa pekee kwa sababu mtu paka anakupa kitu ambacho kanunua kwa pesa yake. Kwa hiyo ni ana appreciate kitu. Ni kweli mechi ilivyoisha alinifuata, nikawa nimeongea naye na pia akanipongeza kwa mchezo. Kwa hiyo alikubali kile kitu ambacho nilikionesha au nilikifanya kwenye mechi ile. Kwa akaamua kunipa zawadi ile bwana.
Nini sasa ambacho alikushauri ama alikwambia baada ya kukupa zile gloves?
Nachokumbuka ni alinipongeza. Hongera kwa mchezo, pia mwenyewe akasema mechi zako nyingi nafuatilia naangalia. Kwa yeye mwenyewe kuna kitu anaamini kutoka kwangu. Yeye mwenyewe kuna kitu anaamini kutoka kwangu. Nadhani ni nafasi tu, ni nafasi. Alafu isitoshe Manula katoka majeruhi, nadhani majeruhi yake alikuwa makubwa. Kwa hiyo ni nafasi tu, lakini sio kwamba eti Manula ni golikipa mzuri nadhani. Ni golikipa mzuri. So mchezo. Kwa hiyo nadhani nafasi tu, nafasi. Manula bado ana nafasi pale. Bado pia nafasi anayo. Sababu hamna tofauti Manula na Kamara. Bwana, washambuliaji hatari nadhani ni Yanga Afrika.
Mm.
Yanga Afrika kwa sababu Yanga Afrika bwana, ile safu yao ya mbele ilivyokaa bwana, sio mchezo. Atoke nani aingie nani, bado kazi ipo.
Mm.
Bwana, tusipepese macho wala tusinini. Pia hata Simba wanashambuliaji hatari, lakini wale Simba bwana, Yanga wana wagunduzi.
Wagunduzi wa shida wanalijua lango.
Nisaidie kutaja ma striker wa Yanga Afrika.
Musonda,
Musonda, Mzize.
1, 2, 3,
Baleke sasa hivi yupo pale.
Sonda,
Musonda tayari.
Msonda tayari.
Baleke, Mzize, Dube, Mzize.
Tayari wote. Mzize tayari. Ambao wanalionaga lango sana lakini pia
Acha hao tu, hata hao wengine hao pembeni hao pia na wafama, watano hao.
kina Pacome au Max Nzengeli. Aziz Ki.
Aziz Ki, kuna Chama sasa hivi.
6, 7.
Tayari.
Kwa wanatisha.
Kwa hapo hata anze nani aingie nani bado moto ule ule.
Usipofunga unasema asante Mungu.
Tunapambana. Mimi timu yangu naiamini sana. Mimi timu yangu naiamini sana, pia madefender nawaamini sana. Pia Mashujaa na hizo timu ikikutana mechi inapigwa.
Kama mchezaji wa zamani wa Yanga.
Ushasema kama Mtanzania, timu zote naziombea mema, Simba, Yanga, zote mimi naziombea mema. Kwa sababu kama JOHORA, zote mbili Simba na Yanga.
Kama Johora.
Ipi unaipa nafasi kubwa ya kusonga mbele?
Zote.
Yanga umecheza lakini Simba umekutana naye sana.
Simba timu kubwa, Yanga timu kubwa. Na umesema kama Mtanzania, si ndio? Kwa hiyo zote mimi naziombea, yote naofanya vizuri, pia hata Mwenyezi Mungu namuomba awasaidie waweze kufanya vizuri.
Wapo katika mji mmoja, unadhani nani ambaye anakwenda kukutana na mpinzani mgumu sana?
Anaenda kukutana na mpinzani mgumu. Mechi ya away, mechi yote ni ngumu, hamna mechi rahisi ya away. Kwa hiyo mechi yote ya away bwana ni ngumu. Kwa hiyo mimi nawaombea mema tu wafanye vizuri, wote washinde, warudi na ushindi hapa.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia, si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa, na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.